Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Vipi mpenzi mtazamaji, karibu once again na kushukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Bwana, watu wengi nadhani hivi majuzi mliona video clip ambayo ilikuwa ikitrend huko mitandaoni ya mshikaji ambaye amefanana na msanii wa muziki wa Bongo Flava CEO Next Level Music Rayvanny Boy Chui Rayvanny. Anaitwa Gamivani au ukipenda umuite Rayvanny wa kuchaji. Sasa nimeamua kuja kufanya naye exclusive interview juu ya mambo kadha kadha ambayo tunayasoma mitandaoni kumuhusu. Yo, vipi?
Safi.
Kama kawa.
Noma sana mzee.
Gami kama Gami.
Yeah, Gami Vani.
Kwa nini kawa Vani pale?
Vani ilikuwa Vani kwa sababu ya zoea ambavyo watu wanifananisha moja. Alafu mbili ilikuwa ni kwa sababu ya unajua Vani ukifuatilia maana ya Vani, Vani ni kipepeo. Alafu mwenyewe anapenda vipepeo. Kwa hiyo nikaona sio kesi. Kwa nini nisijiite Gami Vani? Ambako hiyo imetoka kwenye Gamdok nikatoa nikasema tu ngoja nitoe Gamdok hiyo Gami Vani kwenda kwa Gamdok Gamvani.
Okay.
Yeah, ndio ikawa hivyo.
Watu wengi wanakufananisha na Rayvanny na of course hata mimi nilivyoangalia nimeona kidogo kama mnaendana na Rayvanny. Mnatokea ukoo mmoja.
Ni ukoo hapo. Yeah, of course ni tuna undugu. And of course nishakumpigia mama nikamuuliza mama vipi tuna undugu? Ambia maana unaona watu wengi wanafananisha. Anambia
Wanakufananisha na Rayvanny.
yeah, asilimia kubwa kuanzia tokea nipo nasoma mpaka na kipindi fulani kati Rayvanny amekuja Nyeri, ambia nenda kwa kakako kule. Mimi nikakaza nikaona achana naye sinajua nini. Nilivyokaza lakini watu asilimia kubwa mashikaji zangu nini naambia mwanangu unafanana na Rayvanny. Umeona? Kwa hiyo yani asilimia kubwa ndo wanasema, lakini sio kwamba tuna undugu. Undugu nisha kumpigia mama kumuuliza akasema undugu upo lakini kwa mbali yani, ananiambia kwa mbali yani. Ila sio kama upo moja kwa moja. Sema tu yani ananiambia undugu upo kwa mbali bi mkubwa.
Okay.
Yeah.
Unatokea Mbeya pia?
Yeah, ni Mbeya Nzovwe. Kama Rayvanny. Nzovwe Mtaire, shule nilizosoma mimi nimesoma hizo hizo. Yeah. Amesoma Nzovwe, shule ya msingi, amesoma Nzovwe. Sekondari, Zondaki. Kasoro tu uko mbele. Yeye aliacha akaingia kwenye muziki, mimi nikaingia kwenye elimu kidogo. Baada ya hapo ndo tumekutana katikati.
Okay. Wewe unajisikiaje ukiona watu wanakufananisha na Rayvanny?
Watu wanafananisha na Rayvanny. Si vibaya. Si vibaya kwa sababu unajua hakuna raha kama kufananishwa na mtu mwenye mafanikio. Yani unajua mtu unakuwa unajisikia furaha. Unajua kufananishwa na mtu aliyeshindwa. Of course inakuwa ni ngumu sana, lakini kufananishwa na mtu ambaye ana mafanikio. Yeah, ni jambo jema.
Okay.
Pia kwa mambo mazuri, sio mambo mabaya. Mafanikio kwa mambo mazuri wala sio mabaya. Nakaa poa sana.
Sasa.
Yeah.
Majuzi bwana niliona video clip yako ina trend. Unauliza mapromota vipi tukienda huko tukatafuta washamba tupigi show, na ukaonesha mapigo fulani hivi ya Kirayvanny. Vipi ulikuwa uko serious unatamani kwenda huko kwenda kupiga mishow au vipi?
Noma sana. Bana, ile issue bana. Of course, unajua of course tunataka hela, au sio bana? Kwa hiyo kama promoter wapo, manager wapo, waje tufanye tupige show. Cha msingi tunachoomba ma manager wazime taa. Kwa sababu tunapiga show hapo ndio kuwasha taa, hapo mambo tunaweza kulibiana. Sasa Tupige giza giza, wanawasha tu zile taa za mwanga mwanga basi.
Upige kwenye giza.
Sio masuala za kuwasha full light, hapana. Wanawasha tu zile taa za mwanga mwanga, kijani, nyekundu, ni hapo zinazima zinawaka ili watu wasione vizuri.
Ndio.
Show nikishamaliza show mna kupiga picha. Nikishamaliza show naondoka gari nenda zangu nyumbani.
Una uwezo lakini wa kupiga zile za Rayvanny?
Yaani ukiniambia kuimba, ukiniambia sijui sauti, kwa sababu Rayvanny akifika kwenye show najua.
Ndio.
Akishafika pale ni akishafika tu kwanza akishafika pale. Anago ustaarabu. Ndio anasoma.
Sawa.
Kwa zile za kwamba sio hivyo. Aina za neza. Neza. Ndio zote naziweza. Mikato yake, kuongea, kuimba, sio zote naziweza. Kwa hiyo akitaka tu. Cha msingi tu hapa navaa mabanyeli, maudi yale makubwa makubwa nini kujaza, maana mimi sikamwili sina, watu wanataka mwembamba, napenda kale.
Ndio.
Kwa hiyo najaza mwili fresh, kishatoka hapo, nikiingia kwenye show pale, mbona watakubali.
Hebu tuchapie kwanza moja ya Rayvanny.
Ya Rayvanny, ngoma moja. Kwa tupige ngoma gani? Tupige ngoma ya kubembeleza mapenzi au tupige ngoma kuchangamka?
Ya kubembeleza. Mapenzi chenga ile.
Ya kubembeleza. Ile mapenzi chenga. Okay. Mapenzi chenga akikupiga una sarenda, ungi wakipendwa Wanazao kuna kutendwa. Hey, wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unabomoka.
Aya.
Kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia kutika wanadondoka.
Hey.
Unajisifu umempata, kumbe aromwacha anamfuata, anachotaka na kipata, afu nasema wara na taraka, naogopa.
Naogopa.
Ash, naogopa.
Naogopa.
Ash, naogopa kwenye safari ya mapenzi mimi nisihusike.
Ah, noma sana mzee wangu. Kuna ile nyingine ile kapiga na mzee Baba Platinum ile.
Ile
Goma lao la mwisho mwisho hivi la moto hivi.
ngoma la mwisho mwisho la moto.
Kama piano fulani.
Ile aina sana maana ya ngoma mwisho ambayo ametoa Diamond na Rayvanny, ngoma hiyo.
Ndio hiyo eh? Ni Nesa Nesa.
Nesa Nesa, na ngoma leo ambayo ametoa ndo mpaka ngoma ambayo iko inakimbiza kimbiza inakimbiza.
Okay.
Yeah.
Kuna ile goma lake lingine ile ambalo huwa anadai kwamba limeenda sana international.
Ah, okay.
Tetema.
The Tetema, yeah.
Piga kidogo.
Okay. Oh mama tetema, tipo tipo tetema. Oh mama tetema. Alafu kwa tunaona kama jinsi ilivyo eh?
Ndio.
Okay. Asa mle ndani sema ndani safari hajaimba sana mwe. Zaidi mikato mikato. Tetema, yani kama umepigwa shot. Tetema, nipa migendesho ya roboti. Tetema, ukutani mpaka kwenye kochi. Tetema, mapiga katoto kamenoga kama ndizi za Bukoba.
Mashika zote. Oh mama. Oh mama.
Ikipandisha boda boda, natoka kuchuma mboga.
Oh mama. Oh mama.
Ah, ai mama shikidi, ah, nakufa oi wikidi, ah, ai mama shikidi, ah, baya bot, ah, tetema, oh mama tetema,
Wikidi. Konki. Aya ah. No.
umeona mpaka mwenyewe tayari ushaanza kujaa kwenye mfumo sasa.
Noma sana mzee. Unajua kabisa noma.
Mpaka tayari nguo tayari kama ni hela kwenye show ishashika tayari yako.
Unahisi wewe show ukienda kupiga show sasa tuseme mfano mkoa wa Mwanza pale. Kiingilio tunawekea shilingi ngapi?
Pale kwa Mwanza, kwa sababu pale Mwanza unajua kuna shamba nyingi kibao pale. Kwa pale 10,000 10,000 lazima nizilambe sana pale. 20,000 20, VIP 50,000.
CCM Kirumba pale inatapika.
Ah, pale tena pale kama washamba kibao, napenda jaza pale uwanja.
Hebu nionyeshe kwanza pigo za Rayvanny akitaka kupiga picha fulani hivi kwenye red carpet.
Ah, okay, Rayvanny.
Anataka kupiga picha.
Yaani Rayvanny piga huo garagaza. Piga huo garagaza, kuna pozi lake moja lazima alipige.
Ndio.
Ili hapa.
Ah!
Yaani ni pozi lazima apige.
Lazima.
Yeye akatafuta picha zake zote. Hata kutoka hapo kuna ila.
Anawekaje? Hiyo live.
Afa kitoka hapo, yaani lazima kichwa
Akiweke kwa pembeni kidogo.
kichwa kae pembeni, picha zake zote miaka buku, yaani toka anza kupiga picha.
Okay. Tuzungumzie jambo fulani la kifamilia zaidi. Ulishawahi kumpata dem? Ulishawahi kumpata dem kupitia mchongo wa kufanana na Rayvanny? Ongea ukweli tu.
Kupata mademu kupitia sura Rayvanny. Ah, of course. Unajua tayari brand, unajua.
Ndio.
Unajua mtu ukishakuwa brand, ukishakuwa mafanikio fulani, automatically lazima uwe attractive kwa wanawake.
Sawa.
Yeah, kwa kupata michongo ipo, lakini wakati mwingine waga nikataa tu kwa sababu unajua ukianza kupiga mahesabu na nini. Kwa hiyo michongo ipo zao ipate kupiga kwa sababu ya kufanana Rayvanny, ndio kufanana Rayvanny. Jamani kufanana Rayvanny, jamani wewe kaka. Unafanana Rayvanny jamani.
Wanakuomba sana picha.
Jamani jamani jamani.
Kweli?
Noma, noma. Lakini ya picha wanaomba, ya wengine wengi sana wanaomba picha, wengine wanataka nione kwenye mahusiano, wanasema jamani jamani jamani, mimi naomba niwe Faima wako, naomba niwe Faima wako.
Wanakuomba sana picha.
Tulia kwanza, hebu acha mbwembwe.
Kweli. Okay, tuzungumzie sasa muziki. Vipi? Unajua kuimba muziki? Na kama unajua kuimba unajipambaniaje kwenye kutoboa?
Ya kuimba naimba, yani kuimba naimba. Ya kuimba naimba, kufanya mziki nafanya mziki, kupiga vyombo. Lakini pia naimba. Ndio kama hivi, kama kuimba niweza kuimba naimba. Kwenye swala la kupiga mziki pia nafanya mziki.
Sawa.
Yeah, ukitaka nipige kinanda napiga, ukitaka nipige drums napiga. Kwa hiyo kila kona nakamata yani. Yaani kwa hiyo ikitokea kama nimepata fursa, bwana kuna gigi huku bwana. Kuna sehemu kwenda kupiga mziki napiga. Mtu akitaka tuende tukuimbe, na kama nakitaka tuende tukafanye kama Rayvanny ndo nawasha zaidi yani. Sasa najua hapa kuna hela mpunga huko. Sababu kuna mtu mmoja kanicheki DM. Wewe mwanangu, kama inawezekana mwanangu hujachunya huku mwanangu. Mwanangu chunya huku mwanangu, kuna fursa cha msingi wako tuweke mikakati. Wanataka niende nikapige show wewe. So nikasema fresh.
Nitakuja kupiga show huko. Naenda kupiga show.
Wanaokuita Rayvanny wa kuchaji, Rayvanny wa online, sijui Rayvanny wa songesha, Rayvanny wa Tuzo Point. Au unajisikiaje wakikuita?
Sasa achana na hiyo, kuna mmoja aliniita Rayvanny wa kunusa. Yaani nilifikiria mpaka yeye akasema kwa nini Rayvanny wa kunusa? Yaani swala hivi. Nikasema kwa yani kwa kinusa unajua Rayvanny. Of course sio tunalaumu, ni unajua bwana, huwezi kumzuia binadamu kuongea. Binadamu akipata nafasi ya kuongea, yaani kwa sababu binadamu ameumbwa kuongea. Kwa hiyo akiongea, akiona kitu, akipa point yake kwamba bwana hichi ni kijani, hichi ni nyekundu, hichi ni blue. Unamwacha tu aongee. Rayvanny wa kuchaji, Rayvanny wa kunusa, tafuta kazi ya kufanya, una kazi ya kufanya. Inavyoonekana huna hata hela. Mtu yeye anaongea hata hivyo unakuta hata maokoto yenyewe pia unamzidi, anahitaji hata msaada. Unaona? Kwa hiyo unaacha tu na wasamehe tu hivyo hivyo. Una namna.
Okay, kwa kumalizia, ombi lako moja kwa Rayvanny ni lipi?
Mi ombi langu kwa Rayvanny ni jambo moja tu kwamba tusapotiane, si unaelewa? Yeah. Na ili kama ikiwezekana kabisa anisign hata next level pale, kwa sababu zile next level hamna msanii mwingine pale. Anisign hata next level pale nikakiwashe tuimbe pale, maana sisi Max Voice hayupo sasa hivi. Au sabana. Kwa hiyo aniite pale next level, anisign, tupige tukiwashe, tupige ngoma, maisha mengine yaendelee. Ndio, yeah, kwa hiyo itakuwa noma sana.
Basi sawa kaka, mimi nikushukuru.
Ah, okay.
Asante kwa time yako.
Ah, nashukuru.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.